Hello everyone, this is Plain San Felix and I welcome you to Kenya News Alerts TV. I am at Mukuru kwa Njenga, whereby I wanna interact with these people today so that we can hear what maybe they can share with us according to the current political issues. Thank you so much. May you enjoy the show. This is a Skiza Ground program. Thank you so much. This is a program by the name Skiza Ground. As I have said, I just toured Mukuru kwa Njenga to just get any information from the ground concerning the current political issues, whereby I am going to give some of the individuals the opportunity to give their view before you. Yesterday we saw the ODM party and walijaribu ku-engage na Wakisii pale in one or the other way. So I would like, if possible, to give some of the individuals the opportunity so that they can share their views with us. Here right away with me, I am with a lady who is a little bit determined to an extent. Mnamuona ako vizuri sana kwa kamera. Sijui kama sister yangu unaweza karibia kidogo. Unaitwa nani, unatokea sehemu gani?
Naitwa Elizabeth Juma kutoka Mukuru kwa Njenga.
Yes. Unaweza ukasema nini kuhusiana na the current political issues, mambo na kisiasa na vile yanaendelea? Kama jana kwa mfano tuliona ODM walikuwa na umahiri, walikuwa wanaonyesha umahiri wao kule Kisii. Kule kwingine tuliona Rigathi Gachagua anajaribu kufanya mambo yake, anapatana na mambo mengine yenye yanamzuia. So far so good. Do you have faith with the current political status? Uko na imani na haya mambo ya kisiasa?
Hapana, sina imani kabisa. Juu watu wengi wameweza kupoteza uhai wao sababu ya vitu ndogo ndogo. Tunaomba Ruto.
Like ni unajaribu kusema ni unaomba azingatie ama?
Naomba azingatie sana. Azingatie uhai wa Kenya. Alafu kila kitu kitaenda sawa.
So thank you so much. Kuna mwingine hapa, unaweza sema nini sir?
Mimi.
Kuhusu uongozi wa mheshimiwa.
Songa karibu, songa karibu.
Kuhusu uongozi wa mheshimiwa rais, mimi sijakubaliana nayo. Uongozi ambao unatafutwa na pesa, hiyo sio uongozi. Uongozi, enda uza sera na matendo yale ambayo ulikuwa unauza, fanyia watu kazi. Mambo ya kuja kwa ground kupeana pesa na kazi haionekani, mimi sioni kama hapo kuna ukweli.
What can you maybe say to tell even Kenyans maybe, what do you think will justify your statement kwamba rais anakuja anapeana pesa kwa ground? Umewahi shuhudia kwa njia moja ama nyingine?
Pesa kwa sababu tuna, hata kama hatujashuhudia yeye akipeana kwa mkono yake, lakini watu wake tunaona wale ambao wa ndani kabisa wakipeana pesa. Sasa ni kumaanisha ili wamtengenezee jina. Na ambao wanao tunajua wanapokuja na pesa wanasema serikali iko imara. Lakini hiyo imara tunajua kama wanatetea yeye kuhusu hiyo pesa inatoka kwake. Tunajua inatoka kwake.
Kulingana na, okay, according to him and the information he could share right now is that he is in cooperation with ODM party na amejitahidi kwamba kwa saa hii anaweza akakuwa mbele na either milioni 2 ama 3 ya kura. Unaweza ukasema nini? Kwa sababu kulingana na yeye anasema kwamba ODM ishamuunga mkono na ishakubaliana na mambo yake ambayo ameamua kufanyia nayo kazi.
Ndugu yangu, ODM, mimi sijui kama ODM ni wale viongozi ambao wamechaguliwa, ambao wanaenda kupiga kura ama ni wananchi. Wananchi ndio wataamua. Hiyo yeye kusema eti atakuwa na milioni 2 ama 3 mbele kwa sababu ODM imemuunga mkono, hiyo ni uongo mtupu.
Some of the individuals are trying to condemn Mama Ida to accept the offer which was given by President Ruto. Do you think working or being granted a job is something bad, sir? Maybe, hata kama maybe mtu hampendi kukupatia kazi, inafaa tena kukaa mbaya kweli?
Mimi kwa upande yangu mimi sikufurahishwa na hiyo kazi Ida wakati tunaposikia eti amekubali. Kwa maoni yangu mimi ni kusema Ida, hiyo kazi ungekubali, sababu mtoto wako huyu ambaye Raila alikuwa anapenda anaitwa Winnie. Ako side ile ambaye inasema baba yake alikuwa anamwambia asisikane na William Ruto. Na huyu William Ruto amekuja amechukua bibi Ya Raila, baba ya Winnie, eti anampea kazi. Hapo kuna kitendawili kikubwa, lakini wacha tuseme hao watu old mind zao zimeanza kurudi chini, ambao hawajielewi. Sisi tunajua wenye wako na network kina Winnie, Babu Owino, Sifuna na wengineo, au ndio tutafuata kama ground.
Nikikuja kwako baba, naomba tafadhali usongee karibu. Sijui kama kamera inaweza ikamuona vizuri. According to the information we have right now, President Ruto is well determined kwamba he is ahead with almost 3 million views. What can you say about that?
The president is trying to prepare ourselves that he will lead when we know that tutampiga knockout asubuhi. Do you know, he always say that he is very much sharp than anybody else. What he is trying to say, he want to prepare our mind that he will win the next coming election. So that wakiiba kura, tujuange he had said ata win.
Ata win.
That is what the president is trying to say.
What can you say maybe to justify your statement? I want you to justify your statement kwamba ni maybe anakuja kuwarushia uoga na kitu kama hicho, kwa sababu some of the individuals do use abusive language at some point, maybe when they are trying to address their issues, wakati wanataka kudeliver certain message, unapata wanatumia language fulani inakaa a little bit bad. Let me hope that you are not talking maybe under emotions, but what maybe you think is your mind. I want you to speak your mind, come out and say maybe or tell Kenyans kwamba, like, what do you really think will justify your statement kwamba Rais Ruto ni anarushia tu watu woga?
Okay, for one, anatuambia ODM imemuunga mkono. And I personally have voted for ODM for the last four decades. I will not vote for Ruto. So I don't know what ODM is talking about. I will not vote for him. I'll vote opposition.
And what do you think maybe, what do you think is happening in ODM party, kwa sababu tumeona ni kama ni ODM yenye tena iko na party mbili. Edwin Sifuna, Babu Owino, hata senior counsel, the governor of Siaya, Orengo, James Orengo, anaonekana kwamba ameungana na akina Sifuna. Na Orengo is those pillars of the ODM party. Kama mnaweza kumbuka vizuri, Orengo ndio walianzisha hii ODM party pamoja na akina Kalonzo na wengine wao maybe. What do you think is making them not to be convinced to join others? Mbali na hii msemo ya yenye maybe tunaweza kuwa tumezoea kusikia. What do you really think, you as an individual?
You see, ODM and a very good party leader by the name Baba Raila Amolo Odinga. And Baba and the what we call inner circle. Wale watu uti wa mgongo wa chama. There are some things that Baba used to tell them that Baba could not tell Wanga. Baba could not even tell the Wanga and our team, including Oburu Odinga. That inner circle, Orengo is there. Babu Owino is there. Osotsi is there. Anyang' Nyong'o is there. Winnie Odinga is there. And particularly Ida Odinga is only that she has not been in politics, but she is there. That inner circle is the ODM. So the ODM that Ruto is talking about ni ile, unajua we have two ODM. ODM the original na tumbo ODM. Hii ODM tumbo ni hii ya Oburu ya Singapore. Na Ruto ni mtu ya divide and rule. Even before Baba died, alikuwa ameappoint mtoto ya Oburu kazi. Unaona?
Aoko.
Aoko. He started dividing ODM even before Baba died. If you remember, wakati ODM walikuwa na party birthday at 20 Mombasa, Ruto went there and said, "I have come here deliberately." What kind of president can you say ati nimekuja hapa, eh? Just deliberately to come here? Na yeye ndiye alikuwa na share cake. Na akaita wale waanzilishi wa ODM wa kitambo. And it is good also to be good in history. Ruto is captured by media telling CG Sifuna, akamwambia Sifuna, "Ukiendelea hivi sana, nitaita waanzilishi wa chama cha ODM."
What do you think drove him maybe to come up with that statement?
Pardon?
Ni nini ilifanya akamwambia hivyo?
Ruto knew very well Sifuna and the inner circle of the ODM were not ready to support him.
That's why he decided kuleta wale waanzilishi wa chama za ODM Wamfurushe.
Hebu tumsikie. Wacha tumsikie na huyo. Wamfurushe.
Wamfurushe and sasa ameshindwa kumtoa, amepasua ODM, ameenda na ODM tumbo. The right ODM iko. Ameshindwa kutoa Sifuna. Eh, ameshindwa kumtoa. Alimpromise kumtoa lakini ameshindwa. Sasa ameenda na ile ODM tumbo.
Do you support the kind of language some of the politicians do use maybe when they are trying to address William Ruto and maybe their political issues? Because at some point some of the politicians do use language yenye fulani yenye inaweza onyesha vile maybe pia tunaweza kuwa tunatumia katiba kwa njia fulani yenye ni kama tunatumia uhuru wetu vibaya, tunaweza sema kitu kama hiyo, because some of the politicians could use some languages which is a little bit questionable.
No.
Do you
No, to the best of my understanding, when you are saying anything to the sitting president, we need to recognize that at all he is the current sitting president. So when you are telling him anything, you need to give him the highest respect he deserves. Hata kama tutamvurusha date 8 August, he is the president. Kwani rais wa Kenya sasa ni nani? Si ni Ruto? Tutamtoa 2027 kupitia kura, sio kuu. Na yeye alisema hii watoto unaona wanatuzunguka hapa wapigwe risasi. Sisi tutampiga risasi ya kura. Angalia mikono. I don't have anything.
Wacha tumsikize nao. Unaweza kuja tafadhali. Wacha tusikize nao. Unaitwa nani, unatokea sehemu gani?
Mimi naitwa Vincent Kichana na ni wa Embakasi South. Kitu naweza sema Kitu naweza sema kulingana na the situation of the current situation of political, the current situation of the current situation ya political ni kwamba sijawahi ona, nimepiga kura kwa decades kuanzia Moi mpaka saa hii, lakini kulingana na hii serikali ya Mheshimiwa William Ruto imekuwa ni kwamba imekuwa ya kutumia kifua, kwa sababu kitu naweza sema ukiangalia hii na ulinganisha hata ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye alitoka, ni tofauti.
Wacha nikushikie.
Kitu cha kwanza, tukiangalia upande wa education, mazingira ya education saa hii ni mbaya. Wanasema watoto waende shule bila uniform, bila fees, bila chochote. Huyu mtoto ameenda ni boarding, labda ameenda kwa boarding, anaenda kukaa, anatumia nini hapo boarding? Ana mattress, eh? Ana hata vitu ya kutumia, ana chakula. Pesa zitatoka wapi za walimu watatumia kulisha hao watoto?
What can you say about the issue which happened yesterday wakati Rigathi Gachagua alitolewa mbio kanisani?
Okay.
Okay, do you justify the kind of language Rigathi Gachagua sometimes anatumia na politicians wengine? Unajua, okay, hatuwezi tukasema maybe ni mbaya, but at some point some of the individuals, kulingana na vile ninaonanga kwa comment section mingi, huwa wanasema kwamba Felix, huyo nani anatumia language yenye iko na hasira, anatumia language yenye iko na mambo mingi. So what can you say about that? Is it because maybe of that language na vitu zenye huwa most of the time wanaongea, ama ni ukweli mingi ndio inafanya hayo yote?
Mi naweza sema kwa upande wa Rigathi Gachagua, ndio naweza sema to some extent kuna kuongea kwake anaongea ni kama anaongea na hasira, lakini hii kumfuatwa kwake kwa rallies, kwa kanisa, kwa nini, ile ni chuki ya Mheshimiwa William Ruto.
So we cannot maybe say that ni is because maybe this guy is oozing some sort of truth zenye zina convince watu zaidi ndio zinafanya, lakini ni kachuki fulani hivi tu.
Hiyo ni kachuki fulani na kuna vitu fulani Gachagua anajua kuhusu huyu Mr. Ruto. Sasa labda anataka kumrushia uoga ndio aone kama huyo anaweza Kurudi chini kidogo, asiendelee kuongea zaidi, labda mambo fulani ikuje kujulikana.
Within a short maybe period of time yenye tumeongozwa na hii serikali na mambo mengine, does it mean that you haven't seen any positive impact yenye the government may make as a move?
E, iko lakini ni kidogo.
Sasa hiyo yenye iko ni kama wengi hawaijui, unaweza isema?
Okay, kitu naweza sema
Kuja hapa, kuja hapa.
Kitu naweza sema labda Mheshimiwa Ruto amejaribu tena, ni hizi siku za hivi karibuni, mwisho mwisho wa era yake, ni labda hii ya affordable housing, like, though hatujaona watu wa chini wakipata, lakini hiyo ndio naweza sema, lakini vitu vingine, kwa sababu ukiangalia kama mambo ya stima, mambo ya maji, ni sehemu nyingi ambazo watu hawana na wameumia kabisa. Hata barabara ni sehemu nyingi ambazo hata kwao kwenyewe ukienda kuna sehemu fulani hakuna hizo barabara. So siwezi sema yeye mambo yake yenye anafanya, yani mazuri yenye amefanya labda ni 10%.
In less than a minute tukimalizia, tell Kenyan something that we would like, if possible, to use this best platform to address them in less than a minute.
Kitu naweza sema, Mina si Wakenya hasa vijana wachukue kura kwa wingi, na wakati kura nafasi tutapewa ya kupiga kura, watu tupige kura, tulete kiongozi ambaye anajali wananchi, kiongozi ambaye analeta maendeleo, kiongozi ambaye atatutengeneza nchi iendelee na iwe na economy ambayo tunastahili kuwa nayo. Asante.
Thank you so much, ladies and gentlemen, wherever you are. This is Kenya News Alert TV. Wherever you are, please, and you have got an issue at some point you want to maybe need to share with these individuals, there is a comment section there. I would like to create enough time with these individuals because they are well informed, to give them the opportunity to interact with you more. I'll be coming here right now, and I'll be coming, by the way. I'll be coming and maybe at some point taking some of the views from them so that we share more together. Thank you so much. This is Plains and Felix, and welcome you to Kenya News Alert. Thank you so much.
Welcome.
Thank you so much. Thanks. Nasima sasa. Oh.